Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku. Ninapenda kukukaribisha sana katika fundisho letu la siku hii ya leo. Na maandiko yetu ambayo tutayasoma leo yanatoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 43 hadi mstari wa 45. Nitakwenda kusoma. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Katika somo hili tunamkuta Bwana Yesu akimalizia kufundisha somo kwa wanafunzi wake. Kama ukipata nafasi ukasoma ile mistari ambayo iko juu, utaona jinsi ambavyo alikuwa anawafundisha wanafunzi wake juu ya maisha na mwenendo, na pia juu ya namna ya kushirikiana au namna ya kusaidia ulimwengu au watu anaoishi nao katika jamii. Sasa hapa Yesu anakaza kwa kutoa mfano huu kwamba kila mti hutambuliwa kwa matunda yake. Maana yake ni kwamba tukitaka kuwa na maisha mema ni lazima tuweke mkazo katika vitendo vyetu na katika maeneo au katika maneno yetu. Na vitendo vyetu na maneno yetu ni mazao ya kila ambacho kimepandwa ndani mwetu. Kwa sababu mti unatoa matunda kulingana na aina ya ule mti. Na ndio maana ametoa mfano hapa kwamba je, watu huchuma tini katika mchongoma, au watu huchuma michongoma katika zabibu? Kwa hiyo unakuta kwamba kila mti unatoa matunda kutokana na asili yake. Sasa Yesu anawaambia hawa kwamba ninyi kwa sababu mmeniamini mimi, mmepata asili mpya. Ninyi mmekuwa wana wa Mungu. Ninyi mmepata badiliko. Biblia inasema sehemu nyingine hapo katika kitabu cha Ezekiel anasema kwamba nitaondoa mioyo ya jiwe inayowapeleka katika dhambi, nitawawekea mioyo ya nyama inayowaendesha katika sheria zangu. Kwa hiyo mtu unapomwamini Yesu, manake unampa Yesu nafasi ya kukubadilisha na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Na anapokufanya kuwa kiumbe kipya, yale ambayo ulikuwa ukiyatenda hapo kale unapata nguvu ya kuyaacha na unakuwa mtu mpya. Kuna sehemu ambayo mtu mmoja katika Biblia, Paulo anasema kwamba mimi nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, na anaeleza jinsi ambavyo yale yote ambayo aliyaona kuwa bora hapo nyuma, sasa hivi anayaona kuwa ni kama uchafu. Hii inaonyesha juu ya badiliko. Kwa Yesu anakazia kwa wanafunzi wake kwamba mnahitaji kuweka hazina njema katika mioyo yenu.
Na inakuja kwetu, mpendwa mtazamaji, je, katika moyo wako umepanda hazina njema? Na hazina njema unaipata wapi? Hazina njema inakuja katika maamuzi unayoyafanya. Maamuzi ya kwanza ambayo unatakiwa kuyafanya ni ya kumpa Yesu maisha yako, kutambua kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake ni kwamba kwa asili mwanadamu anapozaliwa anajikuta amezaliwa katika ulimwengu wenye dhambi, ulimwengu ambao umetawaliwa na uovu. Kwa hiyo mawazo yetu yote yanasukumwa kwenda katika vitu ambavyo ni uovu, mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu. Na kama hakuna kitu ambacho kitaingia ndani mwetu, tutabaki hivyo na hata kufa na kupotea. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja ili kutuokoa. Kwa unapofika mahali pa kusema mimi ninataka nipate badiliko, ninataka kumpa Yesu maisha yangu, Yesu anakubadilisha na anakufanya kuwa kiumbe kipya. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wote waliomwamini Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukualika leo ili umpe Yesu maisha yako. Na ukimpa Yesu maisha yako, maana yake ni kwamba umeshughulika na moyo wako. Moyoni mwako unalilisha neno la Mungu ambalo linakubadilisha. Na kwako wewe ambaye tayari umempa Yesu maisha yako, unahitaji kuangalia ni vitu gani ambavyo unaingiza katika moyo wako, ni vitu gani ambavyo unakula in terms of, katika neno la Mungu. Hakikisha unapata nafasi ya kulisoma neno la Mungu, kulitafakari na kulifuata. Lakini pia jiepushe na vitu vyote vile ambavyo vinaharibu moyo. Jiepushe na mambo machafu, jiepushe na makundi ambayo hayajakaa vizuri, jiepushe na vitu vyote ambavyo vinaharibu moyo wako. Sasa jinsi unavyoutengeneza moyo wako, unaweka hazina ambayo hiyo sasa italeta matunda ya kweli, matunda ambayo yanaweza yakakufanya uweze kuwa wa msaada hata kwa watu wengine. Kwa hiyo mstari huu wa mwisho naurudia, anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Neno la Mungu litakusafisha, litakutakasa na kukufanya kuwa mtu mwema. Ninapomaliza, mpendwa mtazamaji, nikulete tu katika, nikupe nafasi. Napenda kukupa nafasi ya kumpokea Yesu katika maisha yako endapo hujafanya hivyo. Na unasema ataingiaje? Ni kwa sala hii, Yesu Kristo kwa kumaanisha ataingia katika moyo wako ili atengeneze mahusiano yako wewe yaweze kuwa mahusiano yaliyo safi na yeye, akusamehe dhambi zako pale ambapo unatubu. Na ukitubu, yeye ni mwaminifu ambaye atakusamehe na kukuondolea dhambi zako. Utafuata sala hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Nimetambua Bwana kwamba mimi ni mwenye dhambi, na pia nimetambua kwamba siwezi kujiokoa mwenyewe. Nakushukuru Bwana kwamba wewe ulilipa pale msalabani gharama zote ili nipate kuokolewa. Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu. Ninaomba Bwana unitakase. Ninaomba Bwana unisafishe. Ninaomba Bwana uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakupokea wewe Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana kwa mwaliko huu na asante kwa kunipokea. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nikwambie mpendwa mtazamaji kwamba unapokuwa umeomba sala hii, Bwana anaangalia ndani ya moyo wako.
Yeye anakusamehe dhambi zako na kuziondoa kabisa mbali na wewe. Na unapoendelea kusoma neno la Mungu na hata ukirudia tena kusikiliza, basi unapata nafasi ya kujijenga zaidi. Soma neno la Mungu na Mungu ataendelea kukujenga, kukuimarisha. Bwana anakupenda. Mungu na akubariki. Amen.